Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Esma amejikuta akishambuliwa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa ameposti picha za ndoa au za harusi ya kwake Davido pamoja na Chioma, akimsifia na akimwambia kwamba Chioma uvumilivu ambao ameonyesha kwamba hiyo ndio maana halisi ya wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo watu wakamwambia kwamba mbona wewe unashindwa kuvumilia? Yaani ukipata mwanaume siku moja tu unataka kuolewa. Lakini pia wanamwambia kwamba uvumilivu ambao yupo nao Chioma hakuna Mtanzania yeyote ambaye anaweza. Watanzania walio wengi wanawake wa kibongo wanawaza kuolewa tu, wanawaza kuolewa muda wote. Sasa kuna huyu hapa shabiki moja, kuna huyu shabiki moja hapa amejitokeza kwenye peji ya Instagram ya kwake Esma, akaja mwambia kwamba baada ya Esma kuwa ameposti picha za harusi ya kwake Davido na kusema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, usikate tamaa. Huyu hapa mwamba anajiita Nara akasema kwamba ila wewe uliiba mume wa mtu bana, mbona ulishindwa kuvumilia? Wewe uliiba mume wa mtu, ulishindwa kuvumilia kupata wa kwako, ukabidi uibe mume wa mtu. Huyu hapa Esma akaja akamwambiaje? Esma akaja akamjibu huyu mwamba akamwambia kwamba usikubali, nimeandika upya, usikubali, nimeandika upya, mume haibiwi, sio chombo hicho, mume haibiwi, sikuiba mume wa mtu, mimi nilichukuliwa na mume wa Esma kaandikaje hapa? Lakini akamwambia kwamba usikubali, nimeandika upya, mume haibiwi, sio chombo hicho, mimi nilichukuliwa na mwanaume, sikuiba mume. Okay, yeye anakwambia hakuiba mume, ila yeye alichukuliwa na mwanaume. Huyo akaja akamwambia kwamba na anatamba naye kila siku eti mtaani wakati aliiba. Ili uliiba mume wa mtu mpaka mke, mpaka mwenye mume akajitokeza akaanza kuomba mume wake, lakini kwa sababu nyie mna pesa hakupata nafasi hiyo ya kumpata mwanaume wake. Esma riziki bana, na wewe sio riziki. Kwa Msizwa na Peti naye ilikuwa sio riziki. Kwa kweli mwanamke una changamoto bana, una changamoto kweli kweli. Umeachana na Msizwa, umeachana Petimana kuache, na wote umefunga nao ndoa. Kwa hiyo wasamona riziki tena au soko madu dada wa tajiri Esma. Wasema kwamba riziki tena, mwambie kakaako sasa aoe, amuoe Zuchu na yeye ameshakuwa mtoto, afurahie, sio kumchezea tu na kumtumia kistarehe ili aingiziwe pesa kwa kazi yake. Hivi ni kitu gani kinamshinda Diamond kumuoa Zuchu na pesa ako nayo? Tena ana pesa nyingi. Ndio masharti ya mganga nini? Mbona hataki kumuoa? Unasema wewe zero brain kabisa. Wewe kakaako na familia nzima hamuwezi kuoa. Unasema kwa taarifa yako Diamond hategemei wasanii kumuingizia pesa. Okay, huyo hapa amejibiwa ambaye amesema kwamba Diamond anamtumia Zuchu kwa ajili ya kuingiza pesa, kwa sababu kama angekuwa hamtumii kwa kumuingizia pesa basi angefunga naye ndoa mapema. Kwa sababu Diamond hategemei wasanii kuingiza pesa. Ana endorsement kibao, anaingiza pesa nyingi kwenye music kuliko msanii yeyote East Africa. Kuona na kutokuwa kuoa au ni maamuzi yake, msimpangie maisha, kama ipo ipo tu. Wakaja kumwambia kwamba sasa kwa nini chawa unalipwa ngapi kuja kumzungumzia Diamond, kumtetea? Esma ni kwa king'ang'anizi tu mpaka kuoe, mfundishe na Zuchu amng'ang'anie kakaako mpaka Diamond amuoe, vinginevyo ataishia kutumika tu na kuachwa. Esma shoga, hata mada za rungu pia. Wasema Esma safi sana, umemkomesha huyo zero brain. Wasema kwamba mboga ya Diamond nayo ipo. Wasema kwamba du, na wewe haikuhusu, ungepita tu kushoto. Kuolewa ni bahati. Wewe mwenzako ukiona ameolewa na wewe unakuja juu na mdomo wako, usitegemee utaolewa. Kuolewa si jambo jepesi, utaishia kutumika tu. Wasema kwamba Esma umeachana na wanaume wangapi? Kwamba Esma ameachana na wanaume wangapi? Ni wengi of course. Wani wale wa ndoa kabisa, ameachana na Petimano kuache, akaachana na Msizwa. Lakini pia kuna kabla ya hapo, kabla ya Petimano kuacha alikuwa na mwanaume mwingine ambaye ni babake na Tahia, yeye jina lake halijulikani ni nani, yani kwa mitandao ya kijamii. Ni mwamba fulani ambaye ni mpole kweli kweli. Hivi kumbe wenzetu hawavagi mishela na misuti. Mimi nimependa sana wa Nigeria jinsi ambavyo wana dress kwenye harusi zao. Wasema kuposti mahusiano ya watu ya kwako yamekushinda, huo nao ni utahila. Basi Zuchu ang'ang'anie sana yeye, kama unaona kung'ang'ania atatoboa, basi ang'ang'anie tuone kitamfikisha wapi. Kuna cha kujifunza hapa kwa kweli, ndio sababu umekula tofali. Basi kwamba wale ving'ang'anizi sasa jipeni moyo, nadhani mtafanikiwa na nyie, kazeni tu mpaka mwisho. Nasema jiandae kumpokea Zuchu, ndio wifi yako, wakati wa Mungu ni sahihi ukifika. Alafu akacheka kweli kweli kwamba sasa kwa sababu unasema wakati wa Mungu ni sahihi, basi jiandae kumpokea Zuchu kama wifi yako. Tunamsubiri Diamond naye amuoe Zuchu jamani, tena tuna hamu naye kweli kweli. Kwa kweli hata uwe vipi ni kujipa matumaini tu. Mdada mpole jamani, hana mambo mengi. Wasema bado simba la masimba, ila atoke nje ya nchi, sio amoe Zuchu jamani. Kwanza kabisa Davido amekuwa na upendo wa dhati kwa mwanamke huyu na amemheshimisha sana. Yaani kikweli, Esma nikwambie tu ukweli, ameweza kumheshimisha mno. Huyu dada anamfananisha sana na Feima. Feima ipo siku na yeye ataolewa tu na atafunga ndoa, tena itakuwa ni kubwa kweli kweli. Wewe ndoa zako zishakushinda, kazi kushabikia za wenzako wakati zako hata hatujui zinaishiaga wapi. Esma anaambiwa ndoa zake hazijulikani zinaishiaga wapi. Kwa hiyo manake asiongelee ndoa za wengine wakati za kwake zinamshinda, yani za kwake zinaishia juu juu. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtu wako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye ndipo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts